Wa ijabatu da'wa, na kuitika wito, kuitika mualiko. Ad-da'wa khasatan mualiko, ima kama ni mualiko wa walima au mualiko wa ghada au al-asha au al-iftar. Kakualika ndugu yako, ni wajib wewe uende. Ukisoma katika adabul walima katika vitabu vya fiqh, wanasema ahlul ilmi, hata kama umefunga sunna, fungua, nenda. Sema kualika ndugu yako na wewe umefunga tatawu, fungua kwa ajili ya ndugu yako. Kwa nini? Saumu ni sunna, kuitikia wito ni wajibu. Lipi utangulizwa mwanzo, la sunna au la wajibu? La wajibu. Kwa fungua kwa ajili ya kutekeleza wajibu wa kumwitikia wito. Anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam fima rawa al-Imam al-Bukhari min hadithi Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhuma, idha du'iya ahadukum ila al-walima falyatiha, anapoitwa mmoja wenu katika walima, chakula cha harusi, aende. Ambazo kuna ahkam zinazofungamana ambao muadham ya watu hawaelewi. Ukipewa kadi wewe na kupa kadi kwa ajili ya walima, hii kadi usimpe mwingine akakuwakilishe, uende wewe. Ikiwa atakumpa mtu mwingine, mtaarifu aliyekupa habari. Mimi sitawahi, nitampa mwanangu. Akisema mpe, ataenda. Akisema usimpe, huyu akaenda kala chakula ambacho hakualikwa, na wewe umeinyima haki ya ndugu yako. Sasa hivi wafanya tu hivyo juu kwa juu, sio? Bali niliwe kuzungumza hapa mpaka kafikia baadhi ya wanawachuoni ile ashaddu ya walima haki yake, wakasema ikiwa umealikwa walima ukawa unakula, akatokea mnyama anataka kula na yeye, usimpe paa kwa idhini ya mwenye walima, kakualika wewe, sio yule. Kwa usichukue kijikipande ukamrushia paka akala, mwambie mwenyewe yule anataka kula, mpe. Hayo ameyazungumza baadhi ya ahlul ilm, lakini hayo mekualika huji, baadaye wananipa udhuru, baada ya kumaliza shughuli wananipa udhuru, ilikuwa kadha, lakini tuko pamoja. Hatukuwa pamoja, ulikuwa upo kwako.